Ole kimechi yetinde tai tuguk chukoitu akasas losenyun boen awendi gaa, awendi gaa iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny iman, awendi ye mame kokeny.
Amache mami barnotik nekang'etyo kongei barnotik obwan tau sikokerok kenai kele okoni.
Ye abwati murtoyonde ole kimechi yetinde ai tuguk chukoitu akasas losenyun boen awendi gaa, awendi gaa iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny iman, awendi ye mame kokeny. Kenoloskei en kiy tugul iman kobaten en kimurtoyon akoitoi tuguk tugul iman siatabanchigei Jeiso. Awendi gaa, awendi gaa iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny iman, awendi ye mame kokeny. Kikoitoe ng'wonindo amun kichame mising kot kisorenech birutikyik ak kikitor amune chen. Awendi gaa, awendi gaa iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny iman, awendi ye mame kokeny. Matinye ane kiy tugul iman neame akochi Jeiso ako chomyet neten nenyin iman koyoche sobenyun tugul. Awendi gaa, awendi gaa iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny iman, awendi ye mame kokeny. Jeiso kakonin nguno inyitwan tamirmirieng'ung siyekimi ak biik alak iman kokere itondang'ung. Awendi gaa, awendi gaa iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny iman, awendi ye mame kokeny, mame kokeny, mame kokeny, awendi ye mame kokeny. Kongoi, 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 ngobirok Jehova. Non ko kaniset noton nekomiten kwandanyon.
Kale mutyo mising
Kakole mutyo.
amba biikab Rirak.
Kwa sababu tumekuja kufariji.
Aboyan kutit,
Yeye ni mtu ambao anasikia lugha.
abunu koretab Elgon.
Yeye anatoka upande wa Elgon.
Angamuch abunu kamasi
Na nimekuja mahali hapa
sachariro kakwek.
hata ili tuweze kufarijiana pamoja.
Kwa hivyo amache mang'alole,
Wakati ninapozungumza,
mache ongen le lakwetab gaa.
lazima unajua huyu ambao anazungumza ni mtu wa nyumbani.
Nda chito yo kakwo kang'wa, yo kakwo chito kang'wa,
Kwa sababu wakati mtu anapokuwa nyumbani,
ikoromitu nde imite gaa.
unaweza kuwa ni mkali wakati wewe uko nyumbani.
Kwa hivyo amite ane kaboyo kutit,
Ujue kwamba mimi ni mtu wa nyumbani
achone kama sobo Mount Elgon.
na yeye anatoka upande wa Mount Elgon.
Bwana wetu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Sasa wacha turudi kwa Kiswahili ili niweze kukimbiza maneno haraka haraka.
Amache kowek any Kiswahili nguno asikobit anam alabaten ng'alek.
Nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi ambaye Bwana ametutayarishia.
Ninamwoi kongoi Jehova amun en boroinito ni noton nekokochobwech Jehova.
Huyu mzee wetu ametutayarishia mkutano.
Niton tupchenyon kokochobwech tuyet neteni.
Nimesikia hata mbunge ako mahali hapa.
Kakikas kele miten okot mame Mbunge yuton yu.
Lazima ajue Mungu kwanza.
Ako nyolu missing any konai kot mbunge noton Jehova akine.
Bila Mungu hakuna mahali kitu taenda.
Amun angot ko mami Jehova komayae kiy age tugul.
Kwa hivyo nimefurahi sana sababu tutasikia neno kwanza,
Kabaibaitu missing. Amun kamach biik kokas biik ng'olyot.
sababu wanasiasa wengi
Amun biikab bolotosiek chechang
wanapenda mara nyingi wakuje kwa mkutano,
moche en kasarta nekoi kobwa tuyet kityok asikobit kikoi kityo boroindo kong'alal.
wapate nafasi waongee. Alafu inapofikia wakati ya neno la Mungu
Ako yekakoit kebeberta nebo ng'olyotab Jehova komach koba amun kakotar ng'alekwak.
wanaondoka na kuenda. Mtumishi mwenye anafanya hivyo
Yani noniton koboityot
hafai kuchaguliwa kuwa mtumishi.
kokile komanyolu kelewen koik MP.
Mtumishi lazima aheshimu Mungu,
Amun kiboityotab Jehova konyolu kondo Jehova en ine.
kwa sababu sisi zote tunategemea Mungu.
Amun echek kibagenge ketiegei Jehova.
Kwa hivyo mkiona mtumishi, mbunge,
Amun inyoru kiboityot age tugul anan ko mbunge anan ko MCA
MCA ambaye anaona azungumze na aende,
noton nemoche kityo kong'alal ak kwo, onam oker ng'alekyik.
muangalie maneno yake. Basi wacha tuache hiyo hivyo.
Amache abakach kounoton
Nafikiri hiyo italeta utaratibu na heshima kwa watumishi.
amun noni kokonu tesetab tai ak tetutik chemiachen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaumiza.
Iku kit neng'wan.
Mhubiri anaamuka,
Ng'ete manamdoindet komondo amdoindet bunge, komondo bunge.
mbunge anaondoka. Na watu wanapenda kufuata hawa.
Amen.
Na watu wanapenda kufuata hawa.
Ako bebendi biik kosibi mbunge amun moe biik rabisiek.
Wanataka pesa. Badala ya kusikiza neno la Mungu.
Nekotokose ng'olyotab Jehova.
Nasema wewe mbunge, kaa hapa tukueleze ya kwamba baada ya hapa utaenda wapi.
Ako inye mbunge ibur ine komie asikobit kemwoun ng'alek. Yani kelenjin yekakobataita yun wendi amun mi betut nerue kou boyondoni.
Kwa sababu siku moja utalala kama huyu mzee. Na sisi wahubiri ndio tunajua hiyo mambo.
Ako echek kiboitinik ko cheki ng'alechoto.
Hakuna msomi anajua hiyo maneno.
Mami chi nesoman nengen ng'alechon.
Sisi tunajua.
Echek kiboitinik chengen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alamu ng'alane nyugroge.
Amache amwa kainenyun korok.
Kigureno Stephen Chemaswet.
Ye naitwa Stephen Chemaswet.
Mimi ni mhubiri wa Injili.
Inendet ko kiboitiot nebo logoiwek chemiach.
Sijasomea Injili, lakini nilizaliwa na hiyo kitu.
Ako masomonchi logoiwek chemiach. Lakini kikisikton aamda logoiwek chemiach.
Kuna mzee ameondoka hapa,
Miten tupchet nekamanda en yu.
hajasoma hata siku moja, lakini si mnaona anatosha.
Masoman tupchoni masit. Akokere ale makokoyamgei koik amdaindet.
Aro, umejua Porono Masita ataenda college gani ingine?
Yani tomoche takwo college ainon.
Hakuna college kwa mambo ya Mungu.
En tugukab Jehova komakwo kesomonchi.
Mambo ya Mungu unazaliwa nayo.
Yani tugukab Jehova kesikten.
Nabii huzaliwa nabii.
Akot kit neu maotiot kikisiche maotiot ak maotiot.
Hata mwanasiasa anatakana azaliwe mwanasiasa.
Ako ko kit neu chitab bolotet ko bo bolotet akine.
Sio siasa wenye wamejaa Nairobi siku hizi.
Mbakach biik chebo bolotosiek chekonyi Nairobi chemotindoi tekisto tugul.
Watu ambao hawana heshima. Watu ambao hawajui Mungu.
Biik chemotindoi kaiyweiset nebo Jehova.
Watu ambao wamechaguliwa kwa sababu ya pesa.
Yani biik chekileweni amun rabisiek.
Tunataka mtu ile akiongea watu wanasikia.
Yani kimoche chito nengong'alal kokose biik.
Na akienda bunge anatetea watu wao.
Ako yekokwo bunge mang'ololchi kong'alal nekoto biik.
Kwa hivyo mimi ni mwanasiasa mbinguni.
Angen a chitab bolotet akane nebo
Sasa ninataka anza kutetea wandugu zetu.
Amache anam any ateteonchi biikyuk akane.
Mimi ni Kalenjin na sitaki mtu adanganye Wakale.
Ako Kalenjin. Ako mamoche chito nekonye neng'ole akot echek kesoman.
Hata sisi tumesoma. Hata sisi tunaweza kuomba Mungu.
Ako kimuch ot kesaa Jehova.
Na Mungu hana upakuzi, anaweza kusikia sisi.
Ako matindoi Jehova ki neimuche koker Manyolu ketakekenech kokeny.
Hatutaki kudanganya watu wetu tena. Imetosha katika jina la Yesu Kristo.
Kikoyam en kainet nebo Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama japo tutakuja hata.
Wacha nianze hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbunge wetu karibu.
Mbunge wetu amache ale itagat.
Sikiza neno.
Amache ikas ng'olyotab Jehova.
Iko ile mwingine anaitwa Peter Chemaswet, nafikiri unamjua.
Angen ale chechang kongen Peter Chemaswet nong'olole radio.
Ndugu yangu mwana historia.
Inendet ko tupchetab tupchoni ako ingen missing atindonik.
Lakini nyinyi mlimchukua kule Nairobi.
Lakini angen ale miten Nairobi tupchonoto.
Lakini mimi siendi Nairobi.
Lakini ane matawendi Nairobi.
Mimi tazungumzia hapa.
Lakini amache kesob ane.
Hakuna nabii Kalenjin alienda Nairobi.
Mami maotiot nebo Kalenjin Nairobi.
Nyinyi watu ya Nairobi mtakuja hapa muulize sisi.
Yani biik chebo Nairobi obwan sinyotebenech en gaa yu.
Tutafanya namna gani?
Ole kiyoito ano tuguchu.
Mnakuja kuuliza sisi nyumbani.
Echek chenyolu kenyoketeben.
Bwana wetu Sio sawa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki kwa hayo.
Ngoberurok Jehova en choniton.
Nataka tuseme neno la Mungu
Amache keng'alalen ng'olyotab Jehova.
kwa sababu hiyo ndio muhimu.
Amun noton ko kit nebo komonut.
Tafadhali tuachie Mungu nafasi.
Amache kikochi Jehova boroinoto.
Hata nyinyi jamii ya boma hii, kitu muhimu ni neno la Mungu.
Akot okwek familia chebo gaa yu. Kit nebo komonut ko ng'olyotab Jehova.
Mimi nitawaambia kwa nini huyu mzee amelala.
Amache amwowok amune sikobur komuny kabarabani.
Mimi nitawaambia kwa nini korona ilikuja.
Amache amwowok ale amune sikonyo corona.
Hii korona imetabiriwa katika maandiko.
Ibwoti ile corona ni ko kikasib kebokong'ololchi en kenyisiek alak.
Korona imekuja kwa sababu watu wamemkataa Mungu.
Kinyo corona amun kikoesio biik ng'olyotab Jehova.
Watu wamekataa Mungu kabisa.
Kikoesio biik ng'olyotab Jehova.
Unafikiri watu wanapenda Mungu?
Yaani matobwat ole chome biik Jehova.
Watu wamekataa Mungu.
Kikoesio biik Jehova.
Na hiyo ndio niko hapa kama mtetezi wa Yesu Kristo kusema jamani, tumrudieni Mungu.
Ako noton konyon yu asikobit anyong'ololwok akobo Jesu. Kele ongewekchingei Jehova.
Jinsi tulivyo hatuwezi kwenda, lazima tumrudie Mungu.
Makibendi kou yekimi. Nyolu kewekyingei Jehova.
Sasa swali inakuja, sasa tutajuaje Mungu ako wapi?
Ako nyone tebutiet kouni. Kinoe nee kele miano Jehova?
Waganga wamekuwa wengi.
Kikochang'it biikab orgoik.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mahali wamejaa, wamejaa dunia yote.
Kikonyi orgoik emet. Kikonyi emet tugul.
Kila mtu anasema yeye anaweza fikisha watu mbinguni.
Mwoe age tugul kole aite biik kipsengwet.
Mimi nataka niseme hiyo ni uongo.
Nino mwoe ale lembechta.
Hata mimi siwezi fikisha mtu mbinguni.
Akot ane moite biik kipsengwet.
Lakini tuna kitabu ya Mungu hapa ambayo iko katika kila kanisa, inaitwa Biblia.
Lakini mi kitabut nebo Jehova nemi kaniset age tugul. Kikuren Bible noto.
Ndugu yangu, dada yangu, hii kitabu itakusaidia.
Chepyoini tupchoni. Kitabuni kotoretin.
Na unaishi katika rika ambayo watu wamesoma.
Kimiten en ibinda. Kikosomoso.
Mbona ujisomee, mbona usijisomee
Kalya simesomonchigei ng'alek chemi kitabut, ng'alekab Jehova?
katiba ya Mungu na ukubali udanganywe?
As kalya siyan kekeni?
Kwa sababu waongo wamejaa na kudanganya watu wetu.
Amun kikonyi lemekwokik. Kikeng'al biikyok.
Mimi nimekuja hapa kama Mkale, sitaki watu wetu wadanganywe tena.
Kanyon yu kwa Kipsigisindet. Amun mamoche kotakeken biikyok kokeny.
Ninajua sisi hatukujua mambo ya Mungu,
Kimokingen iman biik ng'alekab Jehova.
walituletea mambo ya Mungu
Yani kikeibwech ng'alekab Jehova.
wakatufundisha, lakini imefika wakati tunataka tuambie watu ukweli.
Ako nyokonetech. Lakini kikoit kasarta kimoche kemwoin biik imanit.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kwa sababu nasema mimi ni siasa ya mbinguni.
Noton kamwa ale chito nebo siasa nebo kipsengwet.
Huyu mzee amelala,
Niton boy tupchoni koru
si ya kwamba ati alikuwa mgonjwa,
makele amun komioni.
siku yake ilikuwa imefika.
Kikankoit betunyin.
Na nataka niwaambie, mtu akigeukia tu 55 kuendelea,
Ninamwowok. Ako yon kaiker chito kakoit konom 50 kokile kobori kotindo tabusiekchik.
hii mwili itaanza kukua na shida zake, utaanza kuanza kukohoa na haiwezi kuisha.
Ikose ot anan ilal. Ako mabeku lalet.
Kwa sababu nini?
Amune ne?
Unaanza kukufa.
Kaitokyigei ime.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mtu anakufa na angali anatembea.
Yan ibwote ile me chito kwendote.
Si unaona meno inaanguka yote kwa wazee.
Yon kaiker kakonam kokostogei kelek inai ile kakotokyigei meet.
Sasa wewe umeanza kukufa.
Kaitokyigei meet.
Na kwa nini unakufa?
Amune sime?
Unajua lazima tuulize hii maneno.
Kimoche keteb ng'alechu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabila yetu
Yani en biikyok ingongomwokto chabet kokile kokwer kit nekatokyingei.
akitupa mshale atalinga kitu kabisa. Hiyo ndio kabila yetu.
Noniton orenyon.
Sisi sio watu wa kukaa nyuma.
Mebore ile achek ko biik cheking'etunotin.
Lakini iko mtu mmoja imeshinda Kipsigis,
Lakini mi chito agenge nekikosindan Kipsigisiek.
anaitwa kifo.
Kibore meet.
Wanaangalia tu na macho, wanalia, lakini kwa maneno mengine yote hapana lia, hata simama na mshale yake.
Kere kityo kokwendi chito akorir kityo. Lakini tuguk alak komarire. Tonono kipchabenyin.
Lakini hii ameweza yeye.
Lakini meet kokot yani kokotemene.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Makango moja.
Kikomuch meet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanalia tu.
Kasinyin korir.
Lakini jioni ya leo nataka niwaambie, hiyo kifo imeshindwa
Lakini lang'atutab raini inamwowok. Kikiterter kora meani.
na mtu mmoja alishindwa.
Ako mi agenge nekikoterter.
Huyo mtu anaitwa Yesu Kristo.
Chichiton kikuren Jesu Kristo.
Huyo alishinda kifo. Kwa hivyo kifo haina mamlaka tena juu yetu.
Kikoterter meet. Makotindo kimnotet en barakutab meani.
Hiyo ndio kwa sababu mzee alimwambia mzee Brother Mazizi, kuja uniombee niende nyumbani,
Noton kikose boyon boyot komwoe kole nyosoiwon awo gaa.
nimechoka na hii mwili, niende kule ng'ambo.
Korang'et akori. Amoche awo Sir amun ole mi Jeiso.
mahali Yesu wako, kwa sababu tayari alikuwa ametimiza sheria ya Mungu yote.
Amun kiakotwoisi ng'atutik tugul chebo Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Maudi yekotezi. Hamwezi kupiga na mshale hiyo jamaa. Hawawezi kuvurutia mishale ipige.
Yani momuche omwon meet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Angito unaona ilianzia wapi? Hii kifo ilianzia wapi?
Kinamen ano meani?
Ama jango nataka nimpe historia kidogo.
Amache akonok atindonion kiten.
Kifo ilitoka wapi?
Kinomen ano meani?
Mbona inafuata sisi?
Kilya sikosibotech kii?
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona nywele nyeupe kama yangu imetoka,
Yeker kakonam komong sumek chelelach, inai ile kaitokyigei meet.
unaanza kukufa. Na hata vijana muelewe, mtu anaanza kukufa akiwa na miaka 20 na kitu,
Ibwat ak akine kokonam kome kijana kobo 20 ak
kwa sababu hawezi kuwa mrefu tena.
amun makokoitu.
Unaanza kukwisha.
Kainam ibeku noto.
Kwa nini ukwishe?
Amune sibeku?
Nataka mjue kwa nini tunakufa.
Amune sikebeku?
Watu wengi hawajui, wanasema kiti ya zamani, lakini nataka niwaambie kifo ilitokana na shetani.
Tom konai biik chechang. Mwoe tuguk chekibo keny. Inamwoun. Kinyo meet en oindet.
Jamani, mnisikie vizuri,
Amache okasan komie.
hii maneno itakupita.
Ako sirin ng'alechu kot komeker komie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio wakati kifo nakuja kwako, unasema iko mtu ameroga mimi,
Amun yenyone meet kotokyingei. Komwa imwoe ilelen kobanan chito.
na kumbe lazima ukufe.
Ako kotokyingei meet ine kome.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ilosunot Jeiso.
Nataka niseme kitu hii, tujue kifo ilikuja namna gani.
Amache amwa kouni. Kenai kele meani ko kinyorundo ano.
Biblia inasema wakati Mungu aliumba Adam na Hawa, aliumba watu ambao hawakufi.
Mwoe Bible kole kingokakoyai Jehova Adam ak Hawa, yani ko kiyai biik chekimonyolu kobek.
Biblia inasema Adam alikuwa ameishi miaka karibu 900 na kitu,
Mwoe Bible kole kiyan kosob Adam kenyisiek 900 ako ki barnotiot kou kawaida.
na alikuwa tu kijana kama kawaida, lakini Mungu alimwambia ya kwamba msikule kutoka kwa huu miti,
Lakini kimwoe Jehova kole matiam chemi logoekab keto.
mkikula matunda ya miti mtakufa.
Yeiam logoek chebo keto ime.
Mungu akaambia Adamu na mke wake,
Kimwochi Jehova Adam ak kwondanyin.
lakini mahali tabu ilitokezea, shetani akijua hivyo akakuja akamdanganya Hawa.
Ako ele kibitunen tabut. Ako yekingokonai oindet kounoton konyo kong'al Hawa.
Biblia inasema mwanamke alidanganywa,
Mwowech sirutik chetililen kole king'al kwondo.
na hiyo ndio kwa sababu mwanamke angali anadanganywa mpaka leo.
Noton en mpaka nguni ketakekene kora kwondo.
Unajua watu wengi hawataki wasikie hiyo,
Chang biik chemomoe kokas kounoton.
watu wenye wamesoma hawataki wasikie hiyo,
Biik chekikosomoso momoe kokas ng'olyon neu non.
lakini sisi Wakale tunajua,
Lakini echek Kipsigisiek kingen.
sisi tulitangulisha mwanaume
Amun kindo murenik kong'eten en ibinwek tugul ako kikibor
tangu zamani yote na tukafaulu, tukapata hii mashamba yote ambayo tuko nayo.
kesikote mbarenichu kitindoi.
Sasa hivi mnang'ang'ania mashamba, mnaenda mpaka kotini,
Yani nguni keborchingei mbarenik kindeote kotinisiek.
lakini kuna wazee waling'ang'ania
Lakini miten boisiek chekiborchigei ako kikoru yoto.
na wamelala na wakasema, chungeni mila yetu,
Ako kimwa kole amache orib milaishekyok.
msitoke kwa mila yetu, mtapotea.
Matomande en kimilaishekyok amun obetosi.
Lakini maajabu, tumewacha mila yetu.
Lakini en kwong'utiet kikebakach kimilaishekyok.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema Mungu akaambia Hawa na Adam, msikule kutoka kwa mti huu, mkikula mtakufa.
Mwoe Bible kole komwoe Jehova Adam ak Hawa matiam chemi keton ako betut nekeam ibeku.
Shetani akamwingia mnyama moja.
Kinyo setani akonyokochut tiondo age.
Unajua watu wengi hawajui hiyo.
Chang biik chemoingen.
Kulikuwa na mnyama ambaye anafanana na mwanadamu.
Kakile kimi tiondo nekikerkei ak chito.
Wasomi hawajui hiyo.
Ako biik chesomanotin komonoe noto.
Unajua mtu akisoma anakuwa mjinga.
Ako ibwat ile ngotestai chito kosomoni koiku berberitu.
Unajua mtu akisoma anakuwa mjinga.
Kinai ile testai chito kosomoni koberberitu.
Mimi nasema ukweli.
Amwook imanit.
Watoto hawa mama, hawa wazee hawa, watoto yao walikuwa wabunge,
Lagokab kamani. Boisiek cho. Kakile ki lagok ko ki wabunge.
watoto yao wakawa ma DC.
Kakile kikalak DC.
Lakini hawa wasichana wetu wenye wamesoma,
Lakini chu tibichu kikosomoso.
watoto yao navuta bangi.
Kakile lagok chechang koee bangi.
Mimi nasema uongo?
Amwoe lembech.
Mimi nasema uongo?
Amwoe lembech.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hawa mama ambao hawakuenda shule, watoto wao walifaulu wote.
Yani kamatichu maba sukul. Kakile kinyoru kibor lagok tugul.
Lakini hawa wasichana wetu ambao wanazaa leo,
Lakini lagochu
Watoto yao wanakuwa wakaidi.
Kokile kikoik ngelelik eleo.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka niseme kulikuwa na mnyama ambaye alikuwa karibu na mwanadamu.
Lakini amache amwa ale kokile kimi tiondo nekinekit ak chito akany tionyiton kokile kochut oindet
Alafu huyu mnyama shetani alimuingia, na wakale wanajua huyo mnyama.
ako ingen Kalenjin tionyoton, ingen oret age tugul tionyoton.
Kila kabila najua huyo mnyama, isipokuwa watu ambao wamesoma ndio hawajui.
Akany biik chemasoman chemaingen kityo kole
Kulikuwa na mnyama inaitwa jitu.
kimiten tiondo nekikibore chemosit,
Sisi kwetu huko tunaita gaba mji.
yaani chemosit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waswahili wanasema neno likinena lipo,
En biik chebo Swahili komwoe yaani ng'oliot ne ngomwa komi,
na kama alipo linakuja.
angot komami konyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu mnyama akaingiwa na shetani, alafu akamdanganya mke wa Hawa, mke wa Adamu.
Akany tionyiton kochut tiondo, kochut oindet akonyokong'al kwondab Adam.
Alafu alipomdanganya mwanamke huyu akaingia katika kukosa.
Kingokakong'al kokile kochut bistoet.
Alafu alipoingia katika kukosa akaenda kwa Adamu, akasema, Adamu, nimekula hiyo tunda, na akampa mume wake ili ale nayo.
Kingokakochut bistoet kokile kochut ko Adam kole koramach logoyandanoton akokochi boyondenyin ako kiam akine.
Kuanzia pale kifo ikaingia duniani.
Kong'eten yoton any konam meet en yoton.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine wanasema ati walikula matunda,
Yaani chang biik choton chekimwoe kole kiam logoyat, kole kiam logoek.
ati walikula machungwa. Hiyo ni mafumbo, Biblia inasema.
Inonono ko lewenoik mwoe Bible kounoton.
Hawa alilala na huyo mnyama,
Kokile kinyokoru ak tionyoton Hawa, ako kiwo akotokchigei chitanyin akine akonam meet akounoton.
alafu ndio akaenda kwa mume wake, alafu ndio kifo ikakuja. Hiyo ndio kwa sababu walichukua matawi na wakajifunika katika sehemu yao ya siri.
Ako noton kikinam anan kinam sogek akotuken komostanywan nebo ung'ot.
Kwa nini hakufunika mdomo kama siku ya leo?
Kilyan asikobit komatuch kutit kou raini?
Alifunika sehemu yake ya siri.
Kokile kinam kounyege anan kochuchuk.
Ndio Mungu akakuja akawashonea nguo
Ako kinyo Jehova konyokonopchi ngoriet.
kuanzia hapa juu mpaka chini.
Ako ngoriet kong'eten barak akoi ng'weny.
Lakini sasa Mungu alikuwa amesema, siku mtakula mtakufa.
Ak kikamwa Jehova kole betut neome obeku.
Hapo ndio mahali kifo ilianzia.
Noton ele kinamen meet.
Usilaumu mtu yoyote.
Maticheng chito age tugul.
Kifo ilianzia kule mwanzo.
Kinam meet en kanamet.
Mama yetu alianzisha, Hawa alianzisha.
Kinam kamatik kametnywan. Hawa ko kinam.
Ndio kuanzia wakati huo Mungu akanyang'anya usawa mwanaume na mwanamke.
Ako ele kinamen yoton. Kakile konyokoreben Jehova imananywan.
Hatuna wakati wa kusoma, lakini ni Mwanzo 3:16.
Motinye boroindo nekisomoni. Nono ko kanen Taunet 3:16.
Mungu akasema kuanzia leo,
Konyokomwa kole Jehova kong'eten rani inye erenet.
wewe joka hakuku merere ne bwana, merere ne tu umeharibu.
Ndaret.
Acha ile kaba, mimi naita kaba mji, wewe unasema nini? Jitu hiyo jitu.
Chemosit.
Chemosi, kitaki kurele Chemosi, kima na egerene. Alikuwa bado hajakuwa nyoka.
Kokile kitom koik ndaret ki chemosit.
Alikuwa anaitwa Chemosi. Akaambiwa, kwa nini umefanya hivi?
Kole kalya siyai kouni?
Akasema sasa umelaaniwa kuliko wanyama yote.
Kole kakechubin en kakechubin tiong'ik.
Sasa kwa tumbo utaenda.
Kokile ichute ng'weny moeng'ung.
Hakukuwa anaendea tumbo hapo nyuma.
En olino ko kimakochute ng'weny moet, lakini kingokakechub konam kochuten ng'weny moet.
Baada ya kulaaniwa akaendea tumbo. Wamiti wamesema, mko mnasikia? Baada ya kulaaniwa ndiye akaendea wapi? Tumbo.
Kingokakechub konam kochutengei moet.
Ujiulize maswali.
Amache itebe kingokake yaani kingokakechup koburto ano tiondo?
Kabla hajalaaniwa alikuwa mnyama anakaa namna gani? Sasa tunaambia atiko matunda kwa miti,
Kele miten kimi logoyat ketit.
ati nyoka imezunguka miti hivi.
Yaani kowony ndaret kwa kotusungan
Hiyo ni hadithi ya uongo, na watu wengi wanaamini hivyo.
Kokile non ko lembeita. Ako chang biik cheyoni kounoto.
Ati nyoka alikuwa ameshika matunda
Kole ne ki ndaret
kwa mdomo yake.
en kutinyin.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nyoka alikuwa ameshika matunda ati kwa mdomo yake.
Kokile kikanam ndaret logoyat en kutinyin.
Lakini soma Biblia yako mzuri.
Lakini soman Bible ing'ung komie.
Nimesema tusidanganye watu wetu.
Notok kakimwa kele makeken biik.
Ni baada ya kulaaniwa ndiye akaendea chini.
Kingokakechub konam kochuten ng'weny moet.
Akaambiwa ya kwamba kuanzia leo nimeweka uadui kati ya watoto hii mama
Mwoe kelenji kole kong'eten ra konde any bunyondit lagokab kamani ako lagokyok.
na watoto yako. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Tuko najaribu kuona kifo ilianzia wapi.
Kimoche ketem kele kinamen ano meani.
Basi Mungu akakuja akasema na Hawa,
Konyo Jehova konyong'alalen Hawa.
wewe wamama, sikia maneno hii,
Amache okas kamatik Kas ng'alechu.
sikia hii maneno. Wewe utasema wazee ya Kipsigis ni wajinga. Hawakuwa wajinga,
Kimakoberber boisiek chekibo Kipsigisiek.
hawakuwa wajinga.
Kimakoberber.
Wewe sikia.
Kaso.
Akawaambia mwanamke, ni kitu gani tulitenda?
Konyo kemwoi kwondo. Ne kit nekeyai?
Huyo mwanamke alikuwa mwaminifu.
Amun ki kwonyoto ko kit nekiyoni.
Akaambia Mungu, nyoka alinidanganya,
Komwoi Jehova. Kakonyo kokena erenet.
nyoka alinidanganya.
Kakonyo kokena erenet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia, kwa sababu umefanya kitendo hichi, sasa tazama, utazaa kwa uchungu.
Komwoi Jehova kole ak amun keyai ng'olyondoni kaso kokile wendi sikisiet en ng'wonindo.
Hiyo imesimama ama siku hizi hakuna? Kuzaa kwa uchungu bado iko.
Kikotonon sikisiet anan tesetai?
Vile nani alisema? Vile Mungu alisema.
Kou ye kikamwa Jehova kotesetai kounot.
Hata kama umeokoka iko uchungu. Pengine wenye wameokoka hakuna uchungu.
Anan chekikosich komakose ng'wonindo en sikisiet.
Iko kweli?
Miten
Si iko? Kumaanisha Mungu anasema ukweli.
Kobor kole ng'alek chebo Jehova komwoe imanit.
Alafu Mungu akasema, kuanzia leo wewe mwanamke utarudi nyuma ya mwanaume.
Ak any komwa kora Jehova kole kong'eten ra inye kwondo iwendi let nebo manung'otiondeng'ung.
Na hiyo ndio mambo ya Kipsigis.
Noniton ko Kipsigisiek orit.
Lakini mko mnafuta leo.
Lakini kikostogei kiyoto ra.
Futeni.
Isib.
Lakini Kipsigis bado atasema hivyo.
Lakini Kipsigisindet ine kotelen andoe.
Biblia hii bado itasema hivyo.
Bible ini komwoe kounon.
Ukienda kununua kwa sokoni bado itasema hivyo.
Akot inewe ialen ndonyo Bible komwoe.
Mungu akaambia mwanamke, baada ya kudanganywa, sasa wewe hautakuwa sawa na mwanaume,
Kele kwondo. Ye amun kakekenin. Ngorokerkeitu ak muren.
utarudi nyuma na uongozwe.
Iweksei let ak indoiseun.
Hiyo ndio Biblia inasema, na hiyo ndio Kipsigis wanasema.
Mwoe Bible kounoto. Ako noniton kit nemwoe Kipsigis.
Lakini nani atakubali hiyo sasa?
Ng'o neyoni ra ng'alechon?
Nani atakubali hiyo sasa?
Ng'o neyoni ra kwondo ainon neyoni?
Shetani aliposikia hivyo
Kindokakas setani kounoton.
akasema, oh, Mungu anasema mwanamke akuje nyuma,
Yani kamwa Jehova kole kwo kwondo let.
mimi nitang'ang'ana mwanamke aende mbele.
Aborchinigei kotoker ale konde taa kwondo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ilosunot Jesu.
Basi shetani akaanza kazi ya kuinua mwanamke.
Kakile konam setani boisiet noton nebo konde taa kwondo.
Wakati akinyeta hakukuwa na mwanamke anafanya kazi,
En gaa ko kimakou noton.
hakukuwa na mwanamke ana kitambulisho.
Kimakomi kwondo nekitindoi kibandit.
Wakati ya Moi, mimi napata historia,
Yani en kasarta nekibo Moi.
ndio wanawake wakaanza kutoka manyumbani mwao.
Kakile konam betunoton kwonyik komanda en korikwak.
Mimi nampa nyinyi historia ya kile ninaona.
Akonok kit nekitestai.
Unajua, si tunaona tu vile historia ilienda.
Yani non ko korokutiet kityo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Basi wakati wa Moi wanawake wakapewa vitambulisho
En kasarta nebo Moi kikikochi kipandok amun kikakonam maendeleo.
kwa sababu maendeleo imekuja. Wazee hao wakaanza kusomeza wasichana kuliko vijana.
Kokinam kisomesan tibik kosir murenik.
Mimi sisemi uongo, hata hawa wazee saa hii pesa nyingi kwa msichana,
Mamwoe lembechek. Akot boisiechu. Yani kokoi yani somesani chepto kosir.
hakuna mtu anaaja na kijana.
Yani mainomen murenik.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muangalie vile shetani anafanya mipango yake, na dakika ya mwisho atamaliza kanisa, atamaliza kanisa.
Amache oker kit neyoe setani ak Yani wendi kotore kanisa.
Shetani ni mjanja.
Ibwat ile mokoreyat oindet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kuacha vijana,
Konam kobakach barnotik kiptoik.
kila kitu saa hii wakaanza kuacha vijana,
Konam kobakach kiptoik.
wakaanza kusomesha msichana
Konam kosomesan tibik.
badala ya kuwasomesha wote.
Nekotasomani tugul kibagenge.
Dakika ya mwisho, vile mnaona sasa, mtoto mvulana hana maana tena,
En let any kou yekekere ra makobo kiy barnotiot ne kijanayat en nguni.
na ndio kijana ambaye alitetea nchi hii.
Ako kijanayat nekoyoche kobor emoni.
Mimi ninawaambia mahali kifo ilianzia.
Amache amwowok ele kinamen meet.
Hata nasema hao vijana hawatapata wanawake sasa,
Nin amwowok ot kijanaek chon barnotik makosiche kwonyik.
na hata nyinyi wasichana hamtapata mwanaume sasa.
Hawatapata mwanaume, kwa sababu zamani mwanaume ndio analeta vitu kwa boma.
Matakosiche muren kora. Amun kieta ko kiyoche koib murenik tuguk kobwa.
Siku hizi wanaenda mloto, wanaenda kucheza draft mpaka jioni,
Amun ngobendi mulot ko kochobe kochobe gaa.
hawezi kuleta chakula kwa boma.
Makoibu kiy kobwa gaa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hamtapata mwanaume,
Makosiche muren.
na nyinyi pia vijana hamtapata mwanamke.
Akot barnotik ak okwek anan cheche vijana komosiche kwonyik.
Huyu mzee amelala ndiye alikuwa na mwanamke.
Ibwat ile boyondoni koru en yu kotiny kitindoi kwonyik.
Kwa hivyo mimi naambia watu ya kabila yangu, kuna maneno tunaweza enda mbele na kuna maneno lazima tuangalie mila yetu.
Ninamwowok biikyok. Mi ng'alek choto kemuche koba tai. Ako mi ng'alek cheyoche keker kou.
Tusiende na mila ya watu,
Matoba ak milaisiek chebo biik.
tutapotea.
Kebetosi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atusaidie.
Ya Mungu kotoretech Jehova.
Nataka nisome maandiko ili tunene jambo kidogo.
Amache kebe kesoman sirutik asikobit keng'alal ng'oliot.
Nilitaka tu niwaonyeshe ya kwamba mahali kifo ilitoka, ilitokana na mwanamke, na Mungu akanyang'anya mwanamke usawa na mwanaume.
Amache aborwok kityo koret ele kinamen meet. Yani kokimong'une kwondo. Ak kinyokikosto Jehova komakokerkei kwondo ak muren.
Hiyo ndio kwa sababu Biblia hii, hata kama wewe ni msomi,
Ako ngoto matin ot isomanat.
hakuna mahali utapata mwanamke amefanya kazi ya ukuhani.
Yani komami kasarta noton nekechomchi kwondo kwamda.
Mungu alimnyang'anya mwanamke.
Amun kikireben mamlaka noton kwondo.
Mimi sisemi kazi ya serikali, lakini kazi ya ukuhani hakuna mwanamke hata mmoja alifanya katika Biblia,
Mamwa kasitab serikali. Lakini kasit nebo tisnoitet. Mami okot kwondo okot agenge en Bible ini.
kwa sababu Biblia inasema Mungu alinyang'anya usawa ya mwanamke na mwanaume,
Amun mwowech Bible kole kikireben komakokerkei kwondo ak muren.
akaambia mwanamke rudi nyuma.
Kikilenji kwondo weke let.
Na hiyo ndio kwa sababu Paulo anasema hivi
Ako noton komwa Paulo kole en kitabut nebo Timotheo anan Korindoek
katika Timotheo na Wakorintho, anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
kole mokochini kwondo boroindo kwamta konetis anan kobai muren.
wala kumtawala mwanaume. Kwa hivyo mwanamke anayetawala bwana yake,
Ak any ko kwony age tugul noton
hata kama anaenda kanisa, mimi nataka nikuambie, hautaenda mbinguni.
nekikobai muren matin ot kwendi kanisa. Ninamwowok. Mami kipsengwet.
Hakuna mbinguni.
Mami kipsengwet en kwondo nekikobai muren.
Mungu anataka wewe uheshimu mume wako, kwa sababu yeye ndio kichwa chako.
Moche Jehova itegis murenik amun inendet ko meting'ung.
Haijalishi unapata pesa kiasi gani, mume wako amepewa utawala na huyo Mungu
Akot indetinye rabisiek chetian, kikochi Jehova kandoinatet noton ko chichang'ung asikobit kondoiseun en oldo.
aweze kukuongoza katika hii safari. Kwa hivyo utawala wa mwanamke
Ako kandoinatet nebo kwondo en ng'olyotab Jehova kokile ko kachibilet.
katika neno la Mungu ni makosa. Kwa nini ninasema hivyo?
Amune siamwa kounon?
Kwa sababu waganga wamekuwa wengi,
Amun kikochang'it orgoik
wamesema wake zetu wanaweza kuhubiri,
komwoe kole ot kwonyikyok kwamdo.
ambayo ni kinyume na Biblia.
Non komi taban nebo Bible.
Haiwezekani.
Maimukokse.
Biblia inakataa, na Mungu akishakataa kitu, Mungu hawezi kurudi nyuma hata siku moja.
Esio Bible. Ako kit nekokoesio Jehova komawekse let Jehova sikoyan.
Wakati Hawa alikula hiyo matunda, kifo ikaingia duniani na imeendelea mpaka siku ya leo.
Kingokakwam Hawa logoyandanoto kokile konyo meet en ng'wony ako tesetai kiyoto baka ra.
Ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiye amekuja kuiondoa.
Kandenyon Jeiso noton kinyokoisto meanoto.
Nataka nisome kitabu, alafu kwa ufupi tunene kidogo na tufunge
Amache asoman Bible en nwokindo ang'ololi tuten ak ake
ili tuweze kuachia wengine wanene.
asikobit kikochi boroindo chebo biik alak.
Katika kitabu cha Warumi
En kitabut nebo Romanik
nataka tusome.
amache kesoman.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nisome Warumi
Amache kesoman en Romanik.
11 kuanzia 11.
Amache kesoman en Romanik 11.
Anasema hivi: basi nasema je, wamejikwaa hata waanguke kabisa?
Mwoe kouni.
Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu imewafikia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu, ili wao wenyewe watiwe wivu. Nitaruka 18. Nitaruka 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likawa takatifu, matawi nawe na kadhalika. Lakini wapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwituni ukapandikizwa kati yao, Ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale. Au ikiwa wajisifu, si wewe uichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikuwa kusudi ili nipate kupandikizwa mimi. Vyema, yalikwatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune bali uogope, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaacha matawi ya asili, wala hata kuacha wewe. Mungu alibariki neno lake.
Mwoe kole amwoe anyun ale tos kiterteriot kot kobutyo? Achicha, mau noton, ako kinyonchi yetunet bororiosiek en kabutenywan sikobit kokochi ichek ng'etkonda. 18 komwa kole, 17 komwa kole, ako ngot ko kikiri temenik alak ak inye nei emdindetab timin ko kikenamenen ichek kwenunywan, kikeamde koboto icheket chebo tikityot en akwoiyetab emdit. Mechougei ile isire temenik, ako ngot ichougei koma inye neikeseni tikityot, ako tikityot nekesenin. Imwoe anyun ile kikiri temenik sikinomchinon. Mie kikiri ichek amun bistoenywan, ak itononi en kayanenywan, ameloskei ako iweishen. Amun angokiriren Jehova temenik chekibo ketoton yekinye, komarirenen ak inye.
Amen. Mungu awabariki neno lake.
Ngoberur Jehova ng'olyondenyin.
Tunataka tuongelee dakika kidogo.
Amache kebe kasarta kiten keng'alalen akobo ng'olyondoni.
Huyu ni Mtume Paulo ameweza kutuambia kuhusu sisi mataifa
Inoni ko Paulo inendet. Noton komwowech akobo kebeberta nebo bororiosiek
ya kwamba neno la Mungu lilikuja kwa wana wa Israeli, haikukuja kwa sisi mataifa.
kole kinyo ng'olyotab Jehova kobo Israeli, kimotokyi ichegei ichek bororiosiek, lakini choto bo Israeli kiesio ng'olyot ako kikartat Kristo ako kibar chetililen.
Lakini wana wa Israeli wakakataa neno, wakamsulubisha Kristo, wakaua watakatifu. Ndio Mungu akapata nafasi ya kugeukia sisi.
Noton kiibe boroindo kowekyigei boroindo.
Kwa hivyo kwa ufupi, Paulo akasema, jamani, nyinyi mataifa msijivune, kwa sababu hata nyinyi hamkuwa matawi ya hii miti.
En nwokindo komwa Paulo kole okwek bororiosiek matochougei, amuni kokile kikokwek ko kikochomwete ketoto, kokile kikinomchin ak ketoto akonyo kinomchin ak ketoto.
Nyinyi mlitolewa tu kule mituni na mkapandikizwa kwa hii miti. Paulo anasema tusijivune,
Komwa Paulo kole mochougei,
hebu tukae na neno hili vile lilivyo.
keon ketonon en ng'olyondoni kou yeu,
Na akasema kama mtajivuna,
kole angot ichougei
Mungu atawaondoa kutoka katika hili shina.
akile koistoen Jehova en temonoto.
Kwa hivyo Wakristo wenzangu, nataka niseme hivi, Injili ililetwa kwetu na Paulo,
Yani koyonik chekergei, amache amwa kouni, kiibwech logoiwek chemiach kiboitiotab Jehova Paulo, ako kibwan ak ketach logoiwek choton.
na sisi tukapokea Injili. Na Paulo anasema yeye ndio mkuu wa wajenzi
Mwa Paulo kole inendet ko neo nebo luget,
na yeye ndio aliyeleta Injili kwa mataifa.
ako inendet noton nekiib logoiwek chemiach kobo bororiosiek, ako akot ndamong'u malaikaisiek koyob kipsengwet, kokile komakoi kewal logoiwek choton
Na akasema hata malaika washuke kutoka juu, Injili yake haitabadilishwa, kwa sababu ni Mungu alikuwa pamoja naye.
amun ki Jehova nemi koboto.
Kwa hivyo watu wetu, tusidanganyike na mtu yoyote.
Ako biikyok matkebene chi,
Tuna uwezo wa kusoma Biblia na kujua Biblia ya Mungu inasema nini.
kitinye kamuket kesoman Bible, ako kingen kele mwoe nee Bible nebo Jehova.
Haitupasi kubadilisha jambo lolote katika Biblia, kwa sababu Biblia iko inabadilishwa, Biblia iko inakataliwa.
Manyolu kiwal kiy age tugul en Bible, amun kikowal biik Bible. Kikitieme biik koesio Bible,
Nilitangulia kusema Mungu anakataliwa.
yaani kikoesio biik Jehova.
Kwa hivyo watu wetu, Mungu anataka turudi kwa neno lake, tufuate kile neno lake linasema, kwa sababu ni neno hili ndio itakayotupeleka nyumbani.
Biikyok kimoche moche Jehova kewekyingei ng'olyondoni, kisib kit nekamwa ng'olyondenyin, amun ng'olyondoni noton nemutech kebe gaa.
Hakuna kanisa itatupeleka nyumbani, hakuna mhubiri atatupeleka nyumbani, isipokuwa mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hiki.
Mamiten kaniset nemutech kebe gaa, mamiten amdoindet nemutech kebe ui, kobaten kityo bo ng'alek choton chekikisir en kitabu.
Ninawaambia wa ndugu zangu na wadada zangu, soma Biblia yako nyumbani na uone Biblia inasema nini, kwa sababu waganga wamekuwa wengi.
Inamwowok chepyosiechu tupchosiek, amache isoman Bible ing'ung en gaa ak imwa ile nee kit nemwoe Bible ini, amun kikochang'it amdoik,
Bwana wetu asifiwe sana. Waganga wamekuwa wengi.
kikochang'it biik che amdoik,
Kwa hivyo lazima tujue ni nini Mungu anataka tufanye.
yaani kimoche kenai kele nee kit nemwoe Jehova.
Kule kwetu kule Bungoma unapata kuna mambo mengi.
En olimbo Bungoma chang tugun,
Kuna wengine wanapigwa viboko ati wamebatizwa,
Yani mi biik cheiyoni kebir kiboket kolelen kakibatisan.
wakati ambapo katika Biblia hii hakuna mtu anaambiwa apigwe viboko ndiye amebatizwa.
Amun en Bible ini mang'alal Bible ini kele kebir chito kiboket kokakibatisan.
Kule kwetu kuna ubatizo wa salamu ya mkono,
Yani miten kabatisanet nekikotigei en eut.
unasalamia mtu kwa mkono.
Yani kokekat chito kityo en eut kouni.
Lakini ukirudi kwa Biblia, Biblia ilisema watu wafanye namna gani?
Lakini mamiten Bible nebo salanoton. Yani mwoe Bible kole nyolu koyai nee biik.
Maana ya ubatizo ni kuzikwa, uzikwe na Yesu na ufufuke na Yesu.
Amun kabatisanet kokile ko ketubin. Ketubin ak Jeiso. Ak ing'et ak Jeiso.
Hiyo ndio maana ya ubatizo.
Noniton ko maana nebo kabatanet.
Sasa wakati unasema salamu ni ubatizo,
Yani mami kasarta nekelelen kikatkei ko kabatanet.
unamaanisha nini?
Mboru ne?
Hiyo ndio kwa sababu ninasema watoto wetu pia wamesoma maandiko.
Noton kamwa ale kikosoman biik logoiwek chemiach.
Tunaweza kusoma na kujiamulia, tuone Mungu anataka namna gani, kwa sababu siku ya mwisho neno la Mungu ndio litabaki peke yake.
Imuche isoman ak itilchigei. Ak inai ile nee kit nemoche Jehova. Amun betut nebo let ng'etu ng'olyotab Jehova inegen.
Hawa wahubiri wote watatoroka, watajificha katika mapango, kwa sababu hawakusema kulingana na neno la Mungu.
Amun bendi amdoik tugul kobetos. Imuche kounygei kotanai kole kiberenik. Amun mayai konam ko ng'olyondoni.
Ni wapi Biblia inasema
Ano ele mwoe Bible kole
ya kwamba wanawake wanaweza kuwa wahubiri?
yani kole nyolu kwamda kwonyik.
Biblia inakataa ya kwamba mwanamke anyamaze, akiingia kanisani anyamaze,
Esio Bible ini. Kakile ngosiso korok kityo. Ingochut kanisa konyolu kosis.
kama ana ushuhuda aseme, lakini hawezi kusimama kama vile nimesimama hivi mbele ya bwana yake, mbele ya baba mkwe yake, mbele ya mama yake.
Ako ngot kobetindo maonatet lakini maimuche kotonon kou en taitab yani akotonon en taitab yani kotonon en taitab
Biblia inasema ni jambo la aibu.
Kamwa ng'olyotab Jehova kole
Lakini utaambia nani hiyo?
kaimwoini ne noton?
Utaambia nani?
Imwoini ng'o?
Hata vile nitatoka hapa, kuna mtu atasema mimi ni mbaya,
Akot inomondoi en yu, yani komi biik chelelen aya ako kowekyin logoiwek
wakati mimi nimerudia maandiko. Biblia inasema mwanamke asifundishe.
Kamwa ng'olyotab Jehova kole matkonetis kwondo.
Neno la Mungu halikutoka kwenu.
Kakile mamong ng'olyotab Jehova kobunwon.
Lazima tufuate vile neno linasema, ili kesho tuweze kuingia kwa Baba.
Nyolu kisib kit nekamwa ng'olyotab Jehova. Asi en karon kele ko
Hatuwezi kuingia kwa uongo.
makoi kebe oret nebo lebeita.
Nataka niwaambie jambo moja.
Ako komwa kit agenge.
Mungu ana kitu ambacho kama Mungu aliwahi kusema kitu, hata uruke juu uruke chini, atabaki mwaminifu kwa neno lake.
Tindoi Jehova kit. Angot komi kit nekiakomwa Jehova, akot ndaketwal ireku ng'weny. Kokile kong'etu Jehova koe ng'olyondenyin.
Kulikuwa na mtumishi wake anaita Musa.
Kimi kiboitot nenyi Musa.
Wakati mmoja Mungu alimwambia, enda nende hiyo mwamba,
En betut agenge komwoe Jehova kole ui ng'ololchin rwandanin asikobit komong beek en olon.
alafu maji itatoka. Musa alipoenda pale, wana wa Israeli wakamsumbua.
Kingokokwo Musa yoton ako kinam koim lagokab Israel.
Musa akachukua kijiti akaigonga hiyo mwamba,
Konyo konam ketit akokwer rwandanoton.
hakika maji ilitoka, lakini hakutenda kulingana na neno la Mungu.
Lakini kimokimong bechoton. Lakini mayai konam ko ng'olyotab Jehova.
Basi Mungu akamwita, na unajua Musa alikuwa rafiki ya Mungu.
Kokile kokur Jehova. Amun ibwoti ile Musa ko kichorwetab Jehova.
Mungu akamwita akamwambia Musa, umefanya nini?
Kokur. Komwoi Jehova Musa, kariyai ne?
Mimi nilikuambiaje?
Kokomwoun ne?
Wana wa Israeli wamenisumbua. Mungu akamwambia, nilikuambiaje?
Kakoiman lagokab Israel. Kole kikomwoun ne?
Si nilikuambia nena, mbona ukagonga hiyo mwamba?
Kikomwoun ale mwa. Kalya sikwer rwandanoton?
Akamwambia Musa, kwa sababu umefanya jambo hili, kuja nikupandishe kwa mlima.
Komwoi Musa, ak amun kayai noton, nyon aborun tulwet.
Akamuonesha Kanani, akamwambia hakika hakika hutaingia.
Kokile kwakoborchi emet nebo kamiset. Kolenji meite emonoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo, kwa ufupi nataka niseme hivi, kitu chochote ambacho Mungu amesema,
En nwokindo amache amwa kouni. Kit age tugul noton nekamwa Jehova, ko matindoi Jehova reverse.
Mungu hana reverse. Mungu hana reverse.
Matindoi Jehova kowek let.
Mungu hana maneno ya kuendea kando kando.
Matindoi Jehova kit nekibune taban taban.
Kama amesema itakuwa hivyo.
Kit age tugul noton nekamwa kou noton.
Alimwambia mwanadamu, ukikula matunda utakufa. Si tunakufa?
Yani kingokamwa kole betut nekeam logoyandanoton ko
Kwa hivyo kama kuna kitu Mungu amesema, usitafutie njia yoyote, fanya neno la Mungu vile lilivyo, kwa sababu siku ya mwisho Mungu atakuja kuhukumu dunia hii kulingana na neno lake, hatakuja kulingana na kanisa yoyote.
ngot komi kiy age tugul nekamwa Jehova, matibun kiy oret age tugul. Yai ng'olyotab Jehova kou yeu. Amun betut nebo let konyone Jehova ak konyokorwokyi konam ko ng'olyotab Jehova. Manyone konam ko kaniset age tugul.
Hiyo ndio kwa sababu hii kitabu iko kwa kila kanisa, lakini mbona hatuendi pamoja?
Noton kitabuni kokile komi kaniset age tugul. Kalya simakibendi Agenge.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme hivi jioni ya leo, Mungu anataka turudi pamoja.
Amache amwa kouni en lang'at. Kimache kewekchingei
Tuache mambo hii ambayo tumegawana.
akebakach tuguchu kikebeshe.
Tumegawa watu ya Mungu. Wacha turudishe watu ya Mungu pamoja.
Kikepel biikab Jehova. Kimache kewekun lagokab Jehova koik agenge.
Wacha turudishe wahudumu ya Mungu pamoja.
Kimache kewekun boisiet nebo Jehova koik agenge.
Wafanye kazi bila mpaka.
Akeisto ng'alekab ibadeshek.
Wasaidie watu, walete watu pamoja.
Amache kowekei biik kobwa koik agenge.
Mungu anataka jambo hilo siku za mwisho.
Amun moche Jehova lagokchik koik agenge.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kolosunot kainetab Jesu.
Nataka nimalize, hebu muwe na utulivu kidogo.
Amache atar kouni, amache kesisye.
Niko namaliza.
Atare.
Muangalie hapa, msiwache shetani awaelekeze mahali pengine.
Matkoboru setani oret age, awendi atare.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Muangalie hapa, namaliza.
Awendi atare kouni.
Kristo anakaribia kukuja
Nyone Kristo kobeku kochoku.
na lazima tujitayarishe kwa ajili ya kumkaribisha.
Nyolu kechopchingei banda keyai nebo kaket.
Tuingie katika Biblia zetu na tuone Mungu anataka nini.
Ongebe ketokyingei Bible ak kenai kele nee kit nemoche Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie.
Ingotoretech Jehova.
Tusome Biblia.
Amache kesoman Bible.
Kama amesema tusifanye hii, tusifanye,
Ngot komwa kole matkeyai ni ko matiyai.
kwa sababu hatutaenda vile tulivyo mpaka tufike mahali tumekuja pamoja na kupendana na kupenda neno lake.
Amu makibendi kou yu kibendi. Akoi keit kasarta noton nekakeker kit agenge ak kinam kecham ng'olyotab Jehova.
Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi kwa sababu wakati umeenda, lakini tu ujumbe wangu wa mwisho ni ya kwamba tukubali neno la Mungu na tuache mambo yasiyokuwa neno la Mungu,
Matinye chechang chemwoe amun kakwo kasarta ak ng'olyondenyun nebo let ongiyan ng'olyotab Jehova asikobit kibakach ng'alek chemo ng'olyotab Jehova.
kwa sababu anakaribia kukuja sana.
Amun nyone Kiptayat koriku.
Korona imetangulia, imekuja kufanya watoto wa Mungu wamgeukie yeye.
Kakonyo korona, yani kakonyo asikobit koyai lagokab Jehova kowekchigei Jehova.
Kwa hivyo muweni tayari.
Amache kechoboken ngoberurok Jehova.
Mungu awabariki sana. Naona mmegeuka geuka kidogo, sawa sawa.
Amen.
Wacha mimi nikoma hapo.
Amache atonon kounoto.
Wacha tuombe.
Amache kesaa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Kiptayat en kainet nebo Jeiso.
ninakushukuru Baba jioni ya leo.
Kimache kewekun kongoi Jehova en lang'atut neuni.
Umekuwa mwema Baba katika mkutano huu
Ak kakoik kit nemie Jehova en tuyoni.
ambao Baba tunaelekeza ndugu yetu katika nyumba yake.
Ak kibendi ketokyini tupchenyon akot konyin.
Tunajua ya kwamba amekusanya watu mahali hapa.
Ayoni ale kakoyum biik en betutab raini.
Kwa maneno haya machache ambayo Baba umenijalia kunena na watu wako,
En ng'alek chenwoken choton chekakeikonech keng'ololchi biikuk.
naomba ya kwamba utakapokwenda manyumbani,
Nekisome kele yewendi korikwak
utaweza Bwana kuwatafakarisha sana,
konam kobwatat akobo niton.
wajue ya kwamba ni wakati wa mwisho na kila aliyezaliwa na mwanamke atakufa.
Ayoni ale ni ko kasarta nebo let. Ak kemwoe kele chito age tugul nekisich kwondo kome.
Wacha Bwana waweze kukukimbilia wewe, kwa sababu ni wewe tu ndio taraji letu.
Kimoche kele korwochi biik ng'olyondeng'ung amun inyendet kityok ne ilong'enyon.
Ninaamini watu wako Baba utakuwa pamoja nao,
Ayoni ale iwendi itebi ak biikuk Jehova.
na Baba utawajalia kokote watapokwenda.
Ak among'u ale imuktechini en olda tugul nebunote.
Nikiweka pia watumishi wako mkononi mwako, ya kwamba waweze kufanya kazi yako kulingana na neno lako.
Ak indoi taing'ung kiboitinik tugul chemi kotin. Ak kibendi kekoe boisiet konamgei ak ng'olyondeng'ung.
Asante Baba kwa kusikia mtumishi wako,
Kongoi amun kakas kiboitinikuk.
na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Yes, Mungu awabariki sana.
Ngoberurok Jehova nebo iman.
Asante.
Kongoi. So asante, asante, angen ale kakeit let en amdaet nekobo betutab raini. Boroindo noton nemi, among'u ale boroindo nemi neisubi kebendi komosta nebo family. Kibendi komosta nebo family
Tunaingia sasa upande wa familia,
asikobit konyokobartagei familia
alafu na picha tusimama tujionyeshe wenyewe.
Kibendi komosta nebo family members
Tutapatia sasa yani hiyo familia program,
asikobit koket komosoton bo family.
atapeleka hapo wa familia.
So wageni wetu ambao tayari wamefika, tunasema karibuni.
Tokekyok chekakoit kelenjo kotokotin.
Tunatambua uwepo wenu
Ibu yani king'onye yani bandang'wong
na tunasema karibuni.
kimwoe kele otokotin.
Ujihisi huru.
Okas ole otyokotin.
So sehemu huu ambao tunaelekea sasa ni upande wa familia,
Kebeberta nekibendi ko nebo family.
na tunataka tuwapea mmoja wa familia aweze akaongeza kuongoza upande huo.
Kimoche kikochin agenge en family kosibit kotestai ng'alek.
As ko na.